But please, my cousins of Ukambani, fix your politics. Fix your politics. You cannot follow a man who takes you nowhere forever. For every 5 years, mnafuata yeye, mnaanguka. Mnamfuata, mnaanguka. Mnamfuata, mnaanguka. The last time amefanyia nyinyi madharau kama jamii. Alikuwa anachukua huyu kiongozi wetu Kalonzo, anampatia deputy. The last election amemuita interview kumuuliza maswali. Ati jina yako ni nani? Umeoa? Ulibatizwa kanisa gani? Na hii mtu amekuwa na yeye miaka hiyo. Sasa wewe unaita mtu kwa interview na mmekuwa na yeye miaka hiyo yote kumuuliza jina yake na kitambulisho. You know it is wrong. You don't humiliate a whole community. A community that has supported you for so long, for no reason, because there is nothing you have done for them. Wamekuunga mkono every 5 years. Umerudi wewe, umeembarrass, umehumiliate that community. Juzi amempatia kazi aende aongee na Kimani Ichung'wah. Wameongea, wameandika report. Sasa hiyo report tena wanaipiga. Kuaibisha hii mtoto wenu tu, kwa sababu si hao waliongoza, ni yeye. Wameketi pale, wameangalia mambo ya Kenya, wametengeneza ripoti nzuri. Sasa kwa sababu hawataki nyinyi mjue, wanapanga wengine wamkemee. Hawa wanajifanya wanaunga mkono, lakini wanapanga wengine wafanye nini? For how long do you humiliate a leader and the community that he leads? For how long? That humiliation that was given to this community in the last election. Hata kama nyinyi ni wa Kristo, kuna mambo ingine mgumu kusamehe. Lakini nyinyi ni kwa sababu ni watu ya Mungu, msamehe tu. Lakini that was too much. How do you take a leader of an entire community to an interview to humiliate him in front of the whole world? And it's somebody you know. He has been with you all his life. He has been your deputy. You know his credentials. You know he was a minister. He was an MP. There is nothing about him you don't know. He was a vice president, unamuita interview na watu wengine hapo. And you already know the outcome. Alikuwa tu anapelekwa interview lakini walijua ameamua ni nani. They just wanted to humiliate and embarrass this community. Lakini nyinyi pia ni watu wa ajabu. Even after all that humiliation, mkapiga laini kwa debe, mkampigia. So we don't understand you. My cousins, I'll continue to learn and understand you. Takuendelea kutembea hapa nielewe nyinyi kidogo. Sisi kwetu tulikataa madharau. Pale kwa mlima ukitudharau mara moja, finished. Sema hakuna. Kabisa. Mama anasema tunaambia nje ni out. So please let us respect communities, especially a community that has supported you religiously for 5 elections. Accord that community some dignity and some respect, because it's good to do so. Also wakuje hapa pia wafanye maendeleo kidogo. Wakisikia iko harambee kama hii watumane hata kama ni 100,000, si ndio? Yeah, wakisikia iko shule, nilikuja pale that school Charles Lwanga, hakuna mtu ya Wiper alikuja hata moja. They don't come. Hii ni shule ya Ukambani. Sisi tumetoka Mlima Kenya tumekuja kujenga hii shule. Imeachiliwa miaka 40. None of them turned up. None. Na hiyo ni maendeleo, si siasa. Wangekuja tu, hata kama wataki kuona mimi, watumane. At least shule iendelee. Lakini mimi na president will do what we can. Sisi tutaendelea kuja kujenga shule, tutaendelea kuja kujenga makanisa, tutaendelea kupatia watoto wenu kazi. We'll continue showing you love. We'll continue supporting the people of Ukambani because you are good people, you are part of Kenya. Na tutaendelea kuunga nyinyi mkono. Basi kutoka hapo kuna mambo ya TVET. Hii mheshimiwa alianzisha wakiwa na President William Ruto.